Tusalie na masuala yanayohusu elimu ambapo wazazi wa shule ya sekondari msingi ya Muget huko Moiben, kaunti ya Uasin Gishu, wamefunga shule hiyo kwa muda usiojulikana wakilalamikia wanao kutofunzwa ilhali muhula wa pili unaendelea. Wazazi hao wanasema shule hiyo ina mwalimu mmoja tu wa JSS anayewafunza watoto 45, kama anavyotuarifu John Wanyama.
Kwa kawaida shughuli za masomo zingekuwa zinaendelea hapa, lakini mambo ni tofauti kabisa katika shule hii ya Muget iliyoko kaunti ya Uasin Gishu. Wazazi wenye ghadhabu wamefunga shule hii wakisema hakuna walimu wa sekondari msingi, yani JSS.
Sisi kama wazazi na wakaaji wa Muget tumekasirika kwa sababu ni mwalimu mmoja against 14 subjects, na hiyo imetukasirisha. Tunashindwa kwa nini serikali kama hii system haifanyi vizuri, siondolewe na turudi kwa 844.
Huko tunakaa sana watoto wetu wasome, watusaidie kwa maisha ya baadaye, lakini sasa hivi tunaona ni kama watoto wetu wako wanafinyiliwa.
Mazingira katika shule hii pia sio ya kuridhisha, madarasa yakiwa katika hali mbovu.
Mwalimu mmoja against 14 subjects, imagine. Of which humaanisha kwamba watoto wetu hawajafunzwa tangu.
So tunataka serikali, CS Machogu na President Ruto wakae wakijua watoto wetu ni wenye wameamua kukata generation na kumaliza.
Jengo hili lilipaswa kuwa maabara ya tarakilishi, lakini hali ni kama hii, hakuna chochote hapa. Wazazi sasa wanataka serikali kuu kuangalia upya mtaala wa sasa, wakisema watoto wao wanahangaika mashinani.
Tumefunga mpaka malilio yetu na matakwa yetu ifuatiliwe, ndio tutakubali kufungua shule. Yeah.
Hatima ya shule hii ya Muget yenye wanafunzi 350 haijulikani. Wito sasa ni kwa serikali kuingilia kati na kushughulikia swala hili kwa dharura. Wazazi wamefunga shule hii na wameapa katu kwamba hawataifungua hadi pale serikali itakaposikia matakwa yao na kuyatimiza. John Wanyama, Runinga ya Citizen, Moiben, Uasin Gishu.